Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa mradi wa kujenga reli mpya utaendelea licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Akizungumza na wanahabari nje ya ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta aliwasuta wale ambao wanaopinga mradi huo na kuwataja kama wabinafsi na wasiokuwa na nia ya kuboresha maisha ya Wakenya. Rais aliongezea kusema kuwa serikali ilifanya uchunguzi na kuhakikisha mradi huo hauna doa kabla ya kuanza kuutekeleza. Serikali ilipokea mkopo wa shilingi bilioni 3.23 kutoka kwa serikali ya Uchina kwa lengo la kuendeleza awamu ya kwanza ya mradi huo ambayo itajumuisha ujenzi wa reli mpya kutoka Mombasa hadi hapa Nairobi.
Tumefuata utaratibu wetu kulingana na uhusiano wetu na serikali ya Uchina, kulingana na vile mpango huu ulianzishwa. Vile nimesema hapo awali, huu mpango hata haukuanzishwa na serikali yangu, ulianzishwa hapo mbeleni. Sisi kile tulikuwa tumetaka, kwa sababu tulikuwa tumeahidi Wakenya, ni ya kwamba huu mradi lazima uanzishwe na umalizike kwa njia ya haraka. Kwa hivyo tulichukulia pahali tuliupata na tukaenda Uchina, vile nimesema katika statement yangu hapo ya kwamba wakati nilitembelea nchi ya Uchina mwaka uliopita, jukumu langu la kwanza ilikuwa kuuliza serikali ya Uchina itusaidie kuharakisha huo mradi, itusaidie pia kutupatia fedha au loan ambaye itatuwezesha kama nchi ya Kenya kuanzisha huo mradi, kwa sababu huu ni mradi ambao utakuwa wa manufaa vile we mwenyewe umesema kwa nchi yetu ya Kenya, na tunajua pia ya kwamba nchi zingine pia ziko katika harakati za kuanzisha miradi yao, na kama sisi kama taifa la Kenya hatutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba tumeanza mradi wetu, baadaye ni taifa letu la Kenya ambalo litakuwa limepoteza. Kwa hivyo umuhimu tuliweka hivyo, na tukasema hata kama tukiwa serikali mpya, yale ambayo yameanzishwa kama ni sawa kwa Kenya, sisi kazi yetu ni kuiharakisha ifanyike. Na ile pesa ambaye Kenya sasa yatarajia kupata kutoka serikali ya Uchina ni zaidi ya 20% ya budget ile ambayo serikali ya Uchina imetengea continent la Africa.